Hivi karibuni wataanza kuration stima ati kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku. Yaani yako na akili timamu, wakati unahitaji stima ndio anazima. Raundi hii nataka kuambia vile anataka kufanya, anafanya rihaso ya kuiba kura. Ndio anaanza kufunga saa 11, ndio ule wakati wa kuhesabu kura, na tunamuona 18. Niguo kana siguo? Tulimuona ameenda hapa Ethiopia, amebusubusu huyo prime minister huko akifungua damu, si ndio? Lakini akirudi Kenya anafanya power rationing. Huyo ni mtu mwenye ako na akili timamu kweli? Sisi hatuogopi wataweka nani IEBC. Hatuogopi sababu 2027 kura zitakuwa huku ni 15 million, hapa ni 1.5. Hata wewe ukitaka kuiba unaweza iba kitu kama hiyo. Hata wakiweka Sudi, waweke Kimani Ichung'wah, waweke nani, sisi tumeamua 2027 Kasongo must go. One term. Hapa Kiambu tuliamua it is 1.2 million votes, tuliamua na tukanyamaza. Tunangoja wewe. Ukianzisha chama hivi karibuni, na ni mwezi huu, na najua wewe ni wa kusema ukweli, ukianzisha Kiambu ndio watakuwa wa kwanza kuingia hiyo chama. Tutaregister huko ndani, tutakuwa na members, tutakuwa na aspirant. Hiyo kura 1.2 million mahali utatuambia sisi ndio tutapeleka. Si mambo ndio hayo? Tutapeleka kule sababu sisi tuliamua. Tumeambiwa 2027 kuna mtu tunapiga na ballot, si ndio? Tunaambia Kasongo atajua sisi ni matop shota. Top shota. Top shota. Si mambo ndio hayo? Mimi niko na jambo moja tu. Sasa hivi Kasongo amepanic na ameanza kutuma watu wetu wa mlima kukuja kututawanyisha. Ametuma kijana mmoja kutoka kule Kiambu, ameanza kukuja kupatia Riggy G masharti. Anaambia Riggy G ati lazima uongee na Waiguru, ati lazima uongee na Karinda. Wewe Moses Kuria, wewe tunakuona. Huyu Riggy G sio kupewa masharti. Si mambo ndio hayo? Wacha tujibu Ruto kidogo, tumuongezee dose, sababu najua anaangalia TV. Anasema hatuna plan. Tunatangaza hapa Limuru, plan ya kwanza ni Gen Z kuchukua kura. Plan ya pili ni kutokelezea 2027. Plan ya tatu ni kufukuza wewe nyumbani ndio utuondokee, sababu tumejua plani yako kuua watoto, plani yako kushika vijana, plani yako shoot to kill, plani yako shake legi, shoot legi, I don't know what. Yeye hana plan. Si mambo ndio hayo? Ako na plan kweli? Ndio tunaambia Ruto, sisi hatukuogopi, unakamata kila mtu, we tukamate. No ririkane mayao Gikuyu tu andu milioni 10 no akire njera ĩngĩigana andũ milioni 10 mayao. Sababu sisi watu wa Mount Kenya tumeamua, watu wa Western wameamua, watu wa Mombasa wameamua, wamesema Kasongo ni na hii mtu ya kamera iko wapi? Hebu angalia hii mtu ya kamera wewe, na wewe angalia hawa watu. Nikisema harambee unasema one time. Harambee! Harambee! Icio one tondu ndiramenya ukinya hwaini akaigua uria gutarie akambia gwitia diaper mayao. Lakini tunasema sisi hatutamwacha. So DJ, hebu wekee ile wimbo ya one time kabla Methu afike hapa. Omothe nginya nĩ tũraina Kasongo you one time. Ndio hiyo.
Every leader must know power comes and goes. Adui wa Gen Z, wewe Kasongo. Sema ukweli, wewe muuaji, wewe mwizi.
One time. One time.
People rising up now. Can't ignore our voices. Justice must prevail now.
One time. One time. One time.
Ama ni mapanga leo?
Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Tunasema leo, umoja, power of unity. One time.
One time.
Wewe mwizi.
One time.
One time. One time.
Hey, hey. Simama ndio hayo. Hiyo ndio anthem ya one term, and that is our plan, and our plan ni kutuma Kasongo nyumbani. Mimi naona kama senator bado amekwama. Tutarudi hapa tena na tukuje na viongozi wote ambao tuko nao, na Riggy G akikuja mayao tukamugera kwa ndege mayao. Riggy G akifika lazima twende mpaka hiyo airport ndio tumulete hapa Kenya, ndio tumulete hapa Kenya. Hey, haya basi naambiwa amefika. Negetungati, negetungati, si ndio? Ndio pia yeye aseme jambo, sababu sisi wote tumeamua, sisi wote ni vijana ambao tunasimama kusema Ruto must go, Ruto must go. Hey, hey. Eke ugetungati kumanya dara Senator Methu. Hey.